Tumeweza kufanya program ya empowerment ya watu wangu hapa wa Lakeview. Nimekuwa na groups ambazo zaidi ya group 7 ambazo zinapokea bidhaa muhimu ambazo zinasaidia community. Tuko na tents na viti, tuko na pool tables na tuko na other groups ambazo zinapata hata public address. Na hii ni program ambaye in Lakeview Ward tumeamua kwamba mwananchi apate kile kitu ambacho kinamsaidia, mwananchi apate bidhaa ambazo zinamsaidia pale ground. Iwapo wakati huu na Mungu akituwezesha before 2027 tutakuwa tumependa bidhaa zaidi ya milioni 30 hapa Lakeview peke yake. Kwa hivyo we are determined, tumepeana vifaa vya samaki, boats ambazo zimekuja na engines, tumepatiana pikipiki hapo mbeleni ambazo our user are using. Na niseme ya kwamba huu ni mpango ambao tutaendelea nao hapa Lakeview Ward. Mwaka huu mimi kama chairman wa budget naweza sema kwamba kumetengwa around 96 million Kenyan shillings ya kusaidia youths. Na hizi si zile za sports. In sports department tumeweka 27.5 million Kenyan shillings ambazo zitasaidia in different tournaments, na ambapo hata our own governor anaanza tournament from all the ward levels very soon, na hiyo ni pesa ambayo tumeweka within our budget. Tumeweka pia other empowerment programs at the basic levels. Kama saa hizi tuko na Wezesha Fund in Nakuru County ambapo our youth and cooperatives wataweza kukopa up to a tune of 200,000 na tumeweka 100 million Kenyan shillings to that effect ya kwamba from now onwards it's just about empowerment. Most of the challenges ambao youth wanapitia ni ya kwamba hawajapata pesa ya kukuza their businesses. The Enterprise Fund ambayo imewekwa katika County Government of Nakuru, youth wanaweza kopa pesa na waanzishe biashara yao. Watu wa motorbikes wanaweza kopa na waanze kitu ambacho itawasaidia. Na mwelekeo wetu ni kwamba kila mtu ataweza kuwa anajikimu kifedha na kiuchumi.
I'm happy kwanza kupokea pool set moja full under the Masters Help Group, na kwamba tumekuwa tukipitia shida. Kwanza kuna wengine wasomi pia wanapitia shida na kuna wengine bado wako na shida kidogo kidogo, but through that pool I assure and I know wata benefit. Kwanza nitasema depression and also stress inakula vijana wengi sana. Some are taking suicidals as a solution, of which is si solution. We understand mtu akipata kitu kama hii pale mtu anaenda kila siku kazi, watasolve kama depression na stress. Drugs pia imewafanya wakavutika sana. So we are sure like through the vitu kama hizi zenye county and community wana empower vijana, tutaweza kuondokea drugs.
Tumekuja leo kupewa hema na viti na tumefurahia sana. Tungetaka kushukuru our governor and our MCA sababu tumezoea kuchomwa na jua na hatutakuwa tunachomwa na jua tena. Tunaweza ambia governor atuangalilie hawa watoto wetu, na kama sisi wamama wenye tuko na vijana wa university atuangalie na macho ya huruma, sababu tunateseka sana. Vijana wamepata shida mingi, unapata unakosa pesa ya kupea mtoto chakula, unasikia mtoto ameingilia kwa biashara za kuibia watu simu akiwa shule, kupora watu. Kuna pesa tumeambiwa ambazo zimetengwa na kaunti. Ningesihi wakaaji wa Kayole tushikane, tujiandikishe ndio tuweze kufaidika na hiyo pesa. Kama tuseme mtu ako na plot mahali, hiyo pesa itakusaidia, utaenda ukope, unamwaga mawe, unalipa polepole, ukimaliza tena unakopa tena, unajenga nyumba, at least upate kitu yenye itakusaidia uzeeni mwako.
Hii mambo tutaweza kujikimu kuhusu maisha yetu, vijana tuwalinde wafanye kazi na tukue tukiwa pamoja.
Ambao walikuja na tukaweka budget ya ile tunaita empowerment ya community ndio waweze kujimudu. Kwa vile kama alivyosema ni jukumu la serikali.
Nasema 10 suku. Hello.
Haja kuwapatia ni nini? Sawa sawa. So mimi niwape hongera, sina mengi. Nishukuru Mheshimiwa Alex. Nisema.
Nini komiso? Ah, ukimaliza niambie.
We sasa tupige na we
Unapiga pande.
nyinyi hamta
Sasa. Ah, ndio hii.
Ya tu pole pole.
Jiangalieni.
Booster.
Hapa.
Harĩa nĩ
Sasa niende niseme. Nikifika hapo mseme tutam, sawa?
Mheshimiwa Alex, ofisi ya mheshimiwa, tuko na ofisa wetu hapa ambaye anashughulikia hii mambo ya equipment. Tuko na Ruben na wananchi wote wa Kayole. Hamjambo? Hamjambo tena.
Very much mlinipatia kura zenu without much money ama hata bila pesa, lakini si mnaona nafanya kazi kama 70 year old. Kazi mzuri, si ni kweli?
Kama Orengo.
Kama Orengo, si ni kweli? Alikuwa ameniambia angetaka sana kukuja apeane hizi tent mwenyewe, lakini akaniambia hii kazi kidogo kidogo, wewe na Mheshimiwa Kihage muingie huko kwa ground na muhakikishe mmekutana na hao watu. Tukasema sana
Kufaidika katika kila jambo, sawa sawa. Nasemaga government iko na sheria, iko na procedure, na huwezi expect ati utakaa hapo hivyo alafu upate kitu itakupata namna gani? Si hata ukitaka tuko na waziri, lakini ni vizuri niseme kwa sababu hizi vyombo zote ambavyo ziko hapa zimetumika through mheshimiwa, through Her Excellency na sisi ambao wako
kuna miavuli ambayo itakuja bado ya watu wa soko, lakini hiyo tutapelekea watu kama hii kasoko iko hapa hivi, Kihoto hapa hivi, tuweke hapo, tuende tukipeana kasoko huko juu Kenyan shilling. Hiyo 10 million nataka ifikie wewe. Ukiwa na neighbor ambaye ako na mtoto anakaa nyumbani, ni jukumu lako pia uende kuangalia huyo mtoto anateseka, si ni kweli? Kwa hivyo mimi niwaombe ya kwamba hiyo wakati ukifika tuwapatie basari na mzichukue zote kwa uzuri. Tuko na Mheshimiwa Kihage hapa hivi na tuko na
Tuambia. Tuambia tu shout.
Sawa. In 1 2 3.
Tuta.